Ukaba kwanza nikwambie kidogo bana.
Pole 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 dada.
Kwa maji ya kunywa baba. Ya maji kidogo bana.
Kaa sawa, kaa kaa.
Maji baba.
Pole taratibu taratibu dada.
Asante baba.
Mama, upo katika hali
Navogana cha dawa baba.
sasa, mbona hujasema mapema mama?
Nisikie vibaya. Bali tulimendaza sasa.
Sawa mama, sasa hivi. Sasa hivi mama, pumzika sasa hivi. Sasa hivi.
Ninaanza mwanangu. Oh, ai baba.
Ehe, Chibu. Napiga simu zangu hupokei. Natuma meseji zangu hujibu. Unamaanisha nini kwa leo hivi kulikuwa wapi?
Nasma, meseji na simu zako nimesiona, lakini mamangu anaumwa sana, na hapa nilipo nilikuwa naelekea dukani kumchukulia dawa.
Eti mama yangu anauma tena. Kwa mama yako akiuma inanihusu nini mimi? Mimi kwa mama kwangu yana mama yako kuuma inanihusu nini mimi? Nachotaka nihitaji hela. Sitaki madeni yako. Nipe hela mimi.
Hapa na hela za mama tu za kumshutia dawa. Hela ya mama hiyo.
Kwa hiyo kama za mama yako, nipishe ni toka malioni.
Jackson mwanangu.
Naam mama.
Nakuomba mwanangu.
Ndio mama, nakusikiliza.
Sawa mwanangu Jackson. Jackson, nakuomba Jackson, nimekwambia muda mrefu swala la kuoa mtoto wangu, lakini naona hulizingatii hilo swala la kuoa mpaka sasa hivi. Nakuomba uniletee mkamwana, mimi umri wangu unaenda, umri wangu sasa hivi umekuwa mkubwa, muda wowote tu unaweza ukasikia nimekufa afu kabaki ni mazingira magumu. Kwa hiyo nakuomba, tangu nimeanza kukushauri kwamba mwanangu, moja mbili tatu, lakini nakuona hueleweki. Una wazo gani mpaka sasa hivi?
Sawa mama, najua unataka mkama, lakini kumbuka nilikwambia naomba unipe muda. Mimi bado sijajiweka sawa kwenye mambo yangu. Naomba nijiweke sawa kwenye masuala ya mtaji, biashara yangu ikue, ili niweze kupata kipato cha kuweza kuendesha familia yangu vizuri.
Sawa, nimekuelewa, lakini kaa ukijua mimi nimeshachoka. Kama hutakuwa unazingatia mambo haya, sasa hivi nitakwambia uoshe vyombo, kaa uoshe vyombo unisaidie, mimi nimeshachoka muda mrefu. Wewe unanisaidia sasa vyombo kama saizi nahangaika na umri huo nilionao, naosha vyombo, nafanya hivi, lakini kama nina mkamwana karibu inakuwa kidogo kanisaidia kazi ndogo ndogo. Mimi umri wangu umekwenda mababa. Jackson, zingatia.
Mimi nilikuwa naona mama pasa, kwa sababu masuala ya ndoa sio ya kukurupukia. Naweza nikaingia kwenye ndoa ikanishinda leo, kesho, kesho kutwa mwanamke akarudi kwao au tukashindana tabia, itakuwa sio nzuri kwenye jamii inayotuangalia. Wewe ukinipa muda nikajiweka sawa, nadhani mambo yote yatakaa vizuri.
Umri wangu baba unaenda, itafikia mahala kazi ndogo ndogo hizi zitakuwa zinanishinda. Kwa hiyo zikinishinda na wewe hujapata mke inakuwa ni ngumu. Jitahidi mwanangu.
Sawa mama.
Tu.
Mwanangu, karibu sana, hapa ndo nyumbani. Hapa ndo nyumbani, jisikie huru kabisa mwanangu.
Asante mama.
Kama nilivyokuambia,
Ndio mama.
nimekuita hapa ili kukutanisha na mwenzio ambaye Mungu kama atajalia atakuwa mumeo. Hivyo basi naomba unisikilize mwanangu.
Aya mama, nakusikiliza.
Jackson! Jackson!
Ndiyo mama.
Mwanangu, huyu anaitwa Feti.
Ndiyo mama.
Nafikiri unakumbuka tuliongea siku za nyuma kuhusu mwenza.
Naam mama, nakumbuka.
Huyu binti ambaye namfahamu, ana maadili mazuri, anakufaa. Ninaona anakufaa kabisa huyu mwanangu. Nataka niachilie baraka zangu kwenu wewe na Tui.
Lakini mama, hata kama unahitaji wajukuu na mkamwana, sio kiharaka hivyo. Ukweli mama, hii karne tulionao ni ya kuchaguliwa mchumba. Kumbuka nilikwambia unipe nafasi, unipe muda, tafute mwanamke ambaye ananifaa mimi, ambaye nitaishi naye mimi, atakaye kutunza wewe mama vizuri. Lakini pia lazima awe ni mwanamke ambaye nimempenda na ambaye yeye ananipenda, ambaye tutaishi naye vizuri mama. Mama, najua unaniwazia mema, lakini nakuomba hebu nipe muda kidogo, nitakuletea mkamano wako ambaye unamhitaji wewe mama. Ukweli huyu sijampenda mimi.
Jackson mwanangu, hivi dunia gani mnaoishi nyie sasa hivi? Yaani mimi nakutafutia mchumba, unaona kama vile huyu mchumba hakufai. Sasa nasema hivi, natoa siku hizi 3 ili mlete mwanamke ambaye unaona wewe anakufaa. Kama utashindwa kuleta mkamwana katika nyumba jamii, tachagua mimi. Mwanangu, bado hatujasema. Mimi nakuomba usife moyo, ngoja tuone hizo siku 3 alizonipa huyu mwenda wazimu. Hizo siku 3 zikiisha, na kusingisha hata ndoa ya mkisi. Na wanangu, tena nirudi kwa hali namna hiyo.
Naam mama.
Shida nini wanangu? Eh? Naam. Unaumwa mwanangu? Na nakusemesha baba. Maana najisikia vibaya mamako hapa, umekuja bila hata dawa. Umekuja tu hivyo hivyo. Shida nini tena?
Unajua mama, baada ya kutoka hapa kwenda kufuatia dawa zako naweza kusema nimekutana na mkosi tu mama, kwa sababu nimekutana na wapolaji wamenipola ile hela ambayo itakuwa nikufikirie dawa. Kwa hiyo mama yangu sijafanikiwa kwa dawa, wamenipola hela na hapa nipo mikono mitupu ndo maana.
Mwanangu, mwanangu, upo salama lakini? Wamekuacha salama baba? Eh?
Hapana mama yangu, niko salama kabisa mama.
Mbona unalia sasa baba? Hajakupiga kweli mtoto wako?
Mama, niko sawa, ila nataka tu nikwambie mama yangu, ukifanya lolote lile utapata tu dawa. Mimi mwanao niko salama kabisa.
Nashukuru mwana kama uko salama.
Hivi mbona wanipe 10,000 tena? Sina nauli jamani.
Lakini baby, chupa kwanza hiyo, mimi kesho tutakuongezea pesa nyingine.
Haitoshi bana, 10,000.
Mai kwa mpenzi wangu kama ile mimi kesho nakuongezea pesa nyingine. Chukua leo hiyo mpenzi wangu.
Unajua mimi ni mtu brandi. Kama mimi inabidi uwe na pesa bana. Sio 10,000 10 zako hizi hazinitoshi mimi hizi bana. Basi kuwa bana.
Baby, Michael, Michael.
Hiyo bi mkubwa ananiforce mimi nioe hali ya kuwa mimi bado sijajiweka sawa katika uchumi wangu.
Yani elekeza mimi pato kwanza paite yawe niweze kuoa.
Lakini bi mkubwa yeye anaforce sana mimi nioe.
Mimi kutana na wewe kwa ni jambo bio. Nahitaji ushauri jara hii.
Sawa kabisa ndugu yangu Bwana Jackson, nimeweza kukuelewa vizuri. Swala la mama kukutafutia wewe mke, mimi nadhani mama kuna baadhi ya vitu amekwisha kuviona kwako, na kama unavyojua sasa hivi dunia imekwisha haribika, utandawazi umekuwa ni mwingi. Huenda mama akawa amehisi kwamba wewe mwanae, kama Waswahili wanavyosema kwamba jogoo haruki mtoni, au umesha left group, kwa sababu mambo sasa hivi yamesha kuwa ni mengi. Mimi nadhani ungefanya kile mama alichokisema ili kusudi mama aondoe ule wasiwasi wa kuwa anakuhisi wewe vibaya. Lakini pia mimi najua kabisa fika wewe utakuwa una mtu wako wa kulipenda. Hivyo basi ningependa ushauri ili kusudi na mama naye aendelee kuwa na furaha huko aliko. Nilikuwa napenda ufanye kitu kimoja. Mchukue huyo mwanamke uliye naye mara moja uweze kumpeleka nyumbani ili kusudi mama aweze kuelewa vizuri na achoke kukuhisi vibaya wewe kama mwanae. Basi sawa, mimi nilikuwa napandisha huku juu maana nimetoka kwa fundi hapo. Nadhani Mungu akipenda siku nyingine tutaweza kuonana. Swala la mama kukutafutia wewe mke, mimi nadhani mama kuna baadhi ya vitu amekwisha kuviona kwako, na kama unavyojua sasa hivi dunia imekwisha haribika, utandawazi umekuwa ni mwingi.
Nakuomba Jackson, nimekwambia muda mrefu swala la kuoa mtoto wangu, lakini naona hulizingatii hilo swala la kuoa mpaka sasa hivi.
Baba letu sema dogo jatu. Shwari yako mpaka kawaida. Kama mjumba. Nielekeze sasa. Sasa ndugu yangu hapa, mimi niambie. Mimi jambo langu moja hapa nakuja kuelezea.
Jambo gani hilo sasa?
Itabidi ndo kwa mtaalamu mjomba. Ah bana, kweli hakika au mganga noma. Hata Diamond yote. Yona. Apitia kwake. Hata yule bosi namuona huyu. Huyo mganga hatari.
Tena kiboko haswa.
Unasemaje wewe?
Yule mganga wangu. Toka nikupeleke. Unaona mjomba? Tafika mbali sana.
Usiniingize mara kwenye mkenge mwanangu.
Pana mjomba, 100 100.
Una hakika kuwa huyu mganga anaweza kufanya kweli?
Hakika 100% mjomba. Wetu niamini.
Wa, haina shida mwanangu, wala haina no. Utanipeleka tu afu pango bangu hapa nimeachia, hebu mcheki bwana.
Ndiye mwanangu. Laki sana.
Karibu.
Mama, shikamoo.
Marahaba.
Mama, shikamoo.
Marahaba. Karibuni.
Asante mama. Mama, nadhani leo ndo ile siku ya furaha ambayo wewe ulikuwa ukisubiria kwa hamu sana. Nadhani kipindi cha nyuma umekuwa ukinigombeza sana, unahitaji mkamwana, unahitaji wajukuu. Asa leo ndo siku ambayo nimeona kwenye pitapita zangu niweze kumleta mtu ambaye ninampenda kutoka moyoni mwangu. Ni huyu hapa. Siku ya leo nimeamua nimlete kwako ili niweze kumtambulisha, ili roho yako iweze kuridhika vile unavyotaka mama.
Hivi mwanangu, umechanganyikiwa kweli? Huyu ndio mwanamke ambaye unasema chaguo lako? Kwa kipi alichonacho? Mwanamke amevaa masuruali yamechanika, hana nidhamu hata kidogo. Mwanangu, ina maana umekosa kabisa mwanamke akuwa wewe. Huyu ana tofauti gani na wanawake wanaojiuza kule mitaani? Nisikilize mwanangu, kama ndo huyu mwanamke uliyemchagua, mimi sijalizia. Kwa kuwa wewe ndo umemchagua, sawa mwanangu, tutaona. Nisubirini kidogo. Nisikuone kukanyaga hapa tena, usiniletee mambo ya kijinga kabisa kwangu mimi.
Tafadhali Mary mpenzi wangu, naomba unielewe. Kumbuka kilichotendeka kule, mimi mwenyewe sijapenda. Kumbuka penzi letu bado la moto moto, penzi bado jipya. Halafu nataka kulikatisha kirahisi rahisi hivi. Naomba unisikilize mpenzi wangu. Mimi bado nakupenda. Naomba unisamehe please.
Nikusamee nini? Unanipeleka kwa mamako kwenda kunizalilisha? Mamako ananiita malaya kisa kaniona nimevaa hizi nguo. Ashanikuta na danga sehemu.
Lakini Mary, tafadhali naomba unielewe.
Lakini nini? Na kuanzia sasa sitaki mazoea na mimi. Ukiniona nione kama kituo kidogo. Na namba yangu ufute. Uache kabisa mazoea na mimi. Hivi wakunipeleka kwa mamako kwenda kunizalilisha mimi? Kwenda kuniita mimi malaya? Mshenzi wewe, mwanaume sio kwa na haya wewe.
Sokoni Toronto kwa
We kweli?
Saa ngapi sitaki kupokonywa simu?
Ii, haukuwa makini Nancy?
Mwizi mwenzangu akaikosa. Saa ngapi asiniambie nina bahati.
Ila Nancy wewe, sokoni kunahitaji uwe makini sana. Pole.
Asante.
Lakini shoga yangu Nancy, mimi ninataka kukwambia kitu.
Hivi unakumbuka siku ile? Kuna kitu ulifanya sikupendezwa nacho kabisa. Yaani hakikuniingia akilini kabisa. Nilikuangalia sana kwa muda mrefu ila sikupendezwa na kile ulichokifanya. Kwa nini ulimfokea Chibu namna ile? Ni kwa nini haswa yani unafanya vile?
Skora umeanza. Yaani wewe anytime Chibu, Chibu, Chibu. Unaga story nyingine.
Nancy shoga yangu, mimi nakushauri tu kama shoga yako.
Sikiliza Skola nikwambie. Huyo Chibu mimi nimemchoka. Nimemchoka kabisa. Mwanaume kila siku maneno. Mimi anipi hela. Mimi nahitaji hela Skola. Nahitaji maisha mazuri. Nimechoka kuwa na kule kila siku mboga za majani, nimechoka.
Lakini Nancy, yule ulimpenda mwenyewe. Mimi sikukwambia mwanzoni. Nilikwambia usihangaike nao wasanii wana mambo mengi. Wewe ulikuwa unatafuta nini? Wewe saizi unaanza kumjibu mkaka watu ovyo ovyo. Kwa nini unafanya vile?
Skola, usinichoshe tafadhali. Wewe kama unamuonea huruma huyo Chibu, unaweza kaenda kumkabidhi moyo wako. Njia nyeupe haina hata miba. Niache.
Sawa basi Nancy,
Mama yuko sebuleni, kanga imeteleza miguuni. Jackson, miaka inaenda, hatuoni
Bwana Jacobo, ushauri wako ndugu yangu niliweza kufanyia kazi. Kama ulivyonielekeza, niliweza kumfata shemeji yako mguu mosi, mguu pili mpaka nyumbani. Bwana, nilipofika pale nyumbani niliweza kumkuta bi mkubwa kama kawaida, masuala ya usafi, si unajua? Nikamwelekeza bi mkubwa moja mbili tatu. Lakini bi mkubwa hakuweza kufurahishwa kabisa kabisa na kile kitendo. Bi mkubwa alikasirika. Hasa kilichomkasirisha ni mwenyewe siwezi kuelewa, kwa sababu nakumbuka aliniambia nisubiri hapo hapo kidogo. Akaingia ndani. Ameingia ndani kurudi, amerudi na panga. Akatutimua mimi na shemeji yako. Kwa hiyo mpaka ninavyokuambia hapa kuna ugomvi kati ya pande zote mbili, kati ya shemeji yako na mimi pamoja na bi mkubwa pamoja na mimi. Kuna ugomvi mkubwa ambao unaendelea hapo ndani ndugu yangu. Ndio kitu ambacho kiliweza kunikuta baada ya kwenda kumtambulisha shemeji yako.
Ndugu wangu Bwana Jackson, nimeweza kukuelewa vizuri, lakini kuna jambo hapa naona kama linanichanganya. Maana wewe unasema kwamba shemeji umempeleka nyumbani, na baada ya wewe kufika pale nyumbani, mama anaonyesha kukasirika juu ya uwepo wa wewe pale na yule shemeji, na unasema kwamba amekutoa mbio na panga. Hili mimi kidogo linaniumiza kichwa, kwa sababu mimi sidhani kama mama anaweza akafanya hicho kitendo. Maana nikiangalia alichokuwa anakitaka mama, wewe umeweza kukitekeleza. Sasa unaponiambia kwamba mama amekutimua na panga, kidogo hapo unaniacha nje ya panda. Au labda kuna jambo lingine limetokea ambalo haliko sawa, ambalo limefanya mpaka mama akutoe mbio.
Shemeji yako kama unavyojua mwenyewe staili zake za uvaaji, alikuwa amepiga zake kiswahili cha mchaniko, laba fresh nini ile na kiblouse. Sasa labda bi mkubwa alichanganyikiwa na ile michaniko, lakini shemeji yako mbona alikuwa vizuri, hakuwa na tatizo lolote.
Hapo kuna shida. Hapo kuna shida. Umesema shemeji alienda amevaa suruali, na suruali yenyewe ilikuwa imechanachana. Kama unavyojua hakuna mzazi ambaye anaweza kuruhusu mwanawe aweze kuharibikiwa, hususan kwenye swala la kuoa. Mimi nadhani kabisa hiyo ndio sababu kubwa hata ya mama kuweza kukimbiza pale nyumbani, shemeji kwenda amevaa vile. Hiyo ndio sababu. Hakikisha siku nyingine, tafuta siku na muda mzuri uweze kumpeleka shemeji pale nyumbani, ila jaribu kuficha baadhi ya makosa ambayo yalionekana mwanzo. Raundi ya pili unapoenda pale nyumbani, jaribu shemeji aende amejistiri vizuri, ili kusudi na mama kidogo aweze kushawishika na hata na mavazi aliyokuwa amevaa shemeji. Nadhani hiyo itakuwa imekaa vizuri.
Da, ngoja tuone.
Mama yuko sebuleni, kanga imeteleza miguuni. Jackson.
Ah, utanileta mkoi we, mganga mniku, utanileta mkoi mama, mganga mniku, utanileta mkoi we. Ah, utanileta mkoi we, mganga mniku, utanileta mkoi mama, mganga mniku, utanileta mkoi we. Ah, nahisi kuna wageni, nahisi kuna wageni. Karibuni vijana, karibuni, sogea, msiogope, karibuni. Leta mkoi mama, mganga mni. Yeah. Ah, karibuni vijana,
Asante sana mtaalamu.
karibuni sana.
Asante sana.
Mmekuja mna shida,
Ndiyo.
shida yenu naijua vijana. Unataka mafanikio kwenye mziki wako au nakosea? Si ndio kijana?
Ndiyo mtaalamu.
Jambo limekwisha, jambo lako ni dogo. Nyota yako inakwenda kung'aa, nyota yako inakwenda kumelementa. Tuko pamoja?
Sawa kabisa.
Wamekuja wakubwa na wakubwa, wakulu na wakulu, sasa hivi wamekuwa majinias na wana pesa. Tatizo lenu ni dogo sana kijana. Sasa vijana, kwenye haya masharti mawili inabidi mchague sharti moja. Lile litakalokuwa jepesi kwenu ndilo mtakaloenda kulifanya. Sasa utakwenda kulala makaburini siku 3.
Ndiyo mtaalamu.
Sharti la pili, au utaenda kuvunja nazi kwenye laiki ya watu, yaani mjini. Hakikisha unavunja nazi bila uoga, sawa kijana?
Ndiyo.
Kipindi unavunja nazi ile, hakikisha hauogopi mtu yoyote yule, sawa kijana?
Ndiyo.
Kipindi macho ya watu wanakutizama, ndipo nyota yako inang'aa. Kijana, unataka mafanikio? Acha uoga, hanangwa mmoja wewe. Wamekuja watu na watu. Amekuja Burna Boy, amekuja Davido. Sasa hivi wanaendesha magari makubwa, Wanalala pazuri, pesa wanazo. Acha uoga kijana, mimi nimetoa watu, wewe siwezi nikashindwa kukutoa. Bado kijana sana wewe. Yafuate masharti vizuri, utarudi hapa kwa kicheko kizuri na mafanikio makubwa. Umenielewa kijana? Chanileta mkoi we, mganga mnikuyu, chanileta mkoi mama, mganga mnikuyu, chanileta mkoi we, mganga mnikuyu, chanileta mkoi mama, mganga mnikuyu, chanileta mkoi we, mganga mnikuyu, chanileta mkoi mama. Yeah. Kijana, nazi hapa, usije ukakosea masharti. Ukikosea masharti nitakufanya kitu kibaya. Wenzako wote wanaokuja hapa kwa kutaka mafanikio, baadhi yao wakikosea masharti, kuna mmoja yuko huko anakula majani sasa hivi, nimeshamgeuza mbuzi. Na ukikosea masharti unaikosea mizimu, sio mimi. Umenielewa kijana? Shika nazi hii. Sawa kijana.
Deriki kule.
Kafanyaje?
Deriki kule.
Kafanyaje?
Twende ukaone.
Latina.
Wow, shemeji. Karibu.
Asante, mambo.
Poa za huko.
Huku salama kabisa, mzima. Umerudi lini?
Na siku kama 3 hivi nimerudi.
Siku tatu na unitafuti? Okay, tutaongea siku nyingine vizuri. Vipi lakini ndugu yako yupo?
Ndio yupo.
Si semeshe, sinajua tena. Asante. Baby, mambo?
Sema shida yako.
Okay. Unajua Nancy, kile kilichotokea siku ile pale kiubinadamu sio kitu kizuri. Lakini kwa kuwa mimi nakupenda, nimekusamehe. Na habari njema zaidi, mamangu anaendelea vizuri. Nilifanikisha kumpatia dawa. Na siku ya leo nimekuja na zawadi kwa ajili yako.
Hivi wewe unajitambua kweli? Yaani akili yako kabisa hiyo yani iko sawa? Mimi nafikiri wenzio wanatoa vitu vya maana, wanatoa gari, wanatoa dola, wanatoa nyumba. Wewe unatoa maua.
Lakini baby, hiyo zawadi ya upendo.
Nisikilize. Chibu. Nimekuchoka. Nimekuchoka. Sitaki habari zako za kipumbavu. Haya maua ni chakula haya. Mimi nitapika nile. Haya maua ndio hela ya matumizi haya. Maua ndio ugali, ndio usafiri huu. Wewe. Wewe. Upuzi wako pelekea huko.
Mama, uliniambia nitafute mwanamke ili niweze kuoa. Nilijitahidi kwa hali na mali. Mwanamke nilitafuta na nikampata. Sasa kwenye harakati zangu namleta kumtambulisha kwako. Mamangu ulimkatalia na ukanifukuza na mapanga. Mwanamke ambaye nampenda. Asa mama, wewe kipi unakitaka mama? Mwanamke wako nilikwambia ulimleta, simpendi na simuhitaji. Mimi nampenda yule ambaye nilimleta kumtambulisha kwako, lakini wewe uliweza kumkataa mama. Niambie mamangu, unataka nini? Labda pengine huenda sio mkamwana unayemhitaji.
Mwanangu, mwanamke uliyemleta wewe kahaba aliyeshindikana, mimi sijampenda. Mwanamke nimekutafutia mwenye maadili mazuri, mwanamke aliyetulia, amelelewa kwao, ana maisha mazuri ya kiheshima. Unamkataa, unaletea kahaba anayevaa mavazi ya kihuni, unaletea kahaba ambaye aliyeshindikana. Kweli mwanangu, hilo hatutaelewana.
Mama, yule ndo mwanamke ambaye nampenda na ndo chaguo langu. Ukweli mama, wewe ni wa kunichagulia mchumba. Mimi ndo mwenye maamuzi na yule mimi ndo nayemfahamu na nampenda mimi mama. Mimi ndo nitakayeishi naye. Yule mwanamke nampenda mama.
Kumbuka mwanangu, mimi nimekuhangaikia kukusomesha, nimekutolea gharama na nataka usipotee, upate mwanamke bora mwenye maadili mazuri ambaye aliyelelewa. Yule mwanamke unapotea, na mimi sijapendezwa na hiyo, sitakubaliana na wewe.
Sawa, hujampenda lakini unahitaji mkamwana. Angalia sasa, penzi langu lilikuwa la moto moto, penzi jipya, hatimaye limeharibika, limeishia njiani. Sina mwanamke nayemtegemea mimi mama. Nitamoa yupi hali ya kuwa uliomleta wewe mimi simpendi? Itakuwaje mama yangu?
Mwanangu Jackson, naomba unielewe.
Msimamo wangu ni ule ule. Nahitaji uoe mwanamke niliyempenda mimi.
Kiukweli mama, huyo mwanamke utajua mwenyewe. Sina mpango naye na simuhitaji. Fanya.
Jackson. Jackson.
Jackson, mambo?
Poa.
Hivi Jackson, wewe wakunipita mimi kunisalimia?
Salamu ya kazi gani?
Jackson, japokuwa mama yako mimi kunitafuta ili unioe, lakini nimetokea kukupenda sana Jackson, tangia mara ya kwanza kukuona.
Nishakwambia toka kipindi kile tupo nyumbani na mama yupo. Sikupendi, sikuhitaji na wala sihitaji kukuona machoni pangu.
Hivi Jackson, mwanamke gani anaweza kueleza hisia zake kwa mwanaume?
Nishakwambia toka kipindi kile tupo nyumbani na mama yupo. Sikupendi, sikuhitaji na wala sihitaji kukuona machoni pangu. Umevunja mahusiano yangu na mwanamke ambaye nampenda. Kwa hiyo naomba ukae mbali na mimi.
Jackson, mimi nataka niwe mama watoto wako Jackson, nakupenda please. Usinifanyie hivyo.
Listen very carefully. I don't love you, I don't need you, and keep away from me.
Usinifanyie hivyo Jackson.
Deki. Deki. Ah! Deki, Deki ni mimi.
Shoga yangu naona pamekucha. Yaani wewe na mama yako mmeshirikiana kumuua baba yako. Imeona haitoshi, mmemtoa dondocha mwanaume wako, si ndio eh?
Hivyo ushajiuliza kwa nini unenepi? Ni kwa sababu unafuatilia maisha sio kuhusu.
Tena wewe koma kabisa. Kukonda na uchawi vinahusiana nini shoga yangu? Vinahusiana nini?
Oh, ukimjua mchawi ujue unapaa naye. Huenda unga unaotumia mimi kupaa, tunapaa wote.
Eh, dada wewe unatakaje? Unatakaje?
Unataka nikuoneshe?
Unataka mimi Nionyeshe. Subiri.
Hatujamalizana mimi na
wewe tena koma kabisa. Unadhani mimi ni kama baba yako mlomweza na wewe bwana yako? Tena unikome mbwa wewe.
Sio poa mwanangu.
Vipi tena? Mbona sikuelewi?
Oh, nimeota mwanangu hapa kwa ndoto mwanangu kanichanganya hapa. Maana mwanangu hii ndoto hii. Sipati picha sijui ni nini yani.
Unajua nini mwanangu? Wewe unazingua sana. We cha msingi tu subiria kuwa mtu mkubwa sana. Au mambo ya kuota kwamba unapigwa fimbo na mganga, achana nayo. Unasikia? Wewe ushakuwa mtu mkubwa sasa hivi. Wewe subiria tu siku ngapi hizi, ushakuwa mtu mkubwa.
Sidhani mwanangu hii ndoto hii na mama yake. Hivi kweli hatujaboronga kweli kwenye masharti aliyotupa?
Hamna chochote, sina tushavunja. Kila kitu tumeshamaliza. Sasa mambo gani utakuwa umeboronga?
Maana ingekuwa ni ndoto za kawaida asingetokea mganga, angekuja mtu mwingine. Sasa nakujaje mganga?
Basi ndio maana nakwambia nazi tumeshavunja. Huenda huyo mganga anajua ameshafanikiwa huko, ndio maana ndoto zinakuja kama hizo, ndio naelekea.
Sidhani kama ningekuwa hivi, sidhani. Maana mwili unauma sio poa, yani kama nikupigwa nimepigwa kweli, yani ni live yani. Ingekuwa ni ndoto za kawaida mwili nisingeusikia hivi.
Hamna. Achana nazo bana. Hizo ndoto tu zipo.
Poa. Cha kufanya hapa inabidi turudi tu kwa mganga.
Mganga tena kufanya nini? Si ushamaliza kila kitu.
Poa, mimi ndo napigwa, mimi ndo najua maumivu yako vipi. Kwa kuwa utaona simple, lakini mimi nasikia kabisa maumivu. Yani hii inabidi turudi tu kwa mganga mwanangu, maana siwezi kuvumilia maumivu haya. Kuna kitu ambacho hakijakaa sawa hapa.
Basi haina shida. Twende.
Twende mwanangu, maana da.
Samahani Shem.
Yes, bila samahani.
Shem, kila kilichotokea kule kwa Danasi nimekiona. Kiukweli sijakipenda shemeji yangu. Na Shem, inavyoonyesha Danasi hakupendi, na isitoshe Danasi ana mwanaume mwingine.
Unajua Latina, sijui nikwambie nini, ila nataka nikwambie kitu kimoja. Unajua ubaya una mashabiki wengi sana kuliko wema. Pia chuki inasambaa sana kuliko upendo. Pia uongo una mapokeo makubwa sana kuliko ukweli. Na kama hicho kitu unachosema kina ukweli ndani yake, basi mimi sina budi kukupokea. Na naomba nikutakie siku njema.
Unajifanya mgumu, ipo siku nitakupata.
Karibuni vijana,
Asante sana mtaalamu.
mmekuja kwa mara nyingine. Kazi iliyowapa mmeifanya au mmeleta uhanangwa?
Bana mtaalamu, mimi nimerudi maana jana usiku nimeota na chapa viboko sio kawaida. Sikulala usiku mzima. Kiona sasa inabidi sasa nimfuate mtaalamu, pengine labda kuna swala labda halijakaa sawa.
Ile ndoto ilikuwa ni sawa, kwa sababu mlikosea masharti.
Sidhani kama tumekosea.
Niliwapatia nazi. Nazi ile alitakiwa kuvunja nani kati yenu?
Mimi
Na nani akavunja?
mwenzangu ndo alivunja.
Ivunja mwenzako. Sasa pale mlikosea masharti, mimi nilitaka nazi uvunje wewe mlengwa. Sawa kijana, tumeelewana? Sasa basi, mmerudi kwangu, mnataka nini? Hem, niambieni.
Mimi nimerudi hapa, kama inawezekana ikatokea nafasi nyingine, nadhani sitopoteza nafasi kama mwanzo, nitatendea haki.
Mnataka nafasi sio? Mnataka nafasi nyingine tena? Mimi sina shida, ila ngoja nijaribu kuongea na mizimu. Ikikubali sawa. Sawa vijana, tuko pamoja. Ichanileta mkoi mama, mganga mnikuyu, chanileta mkoi we, mganga mnikuyu, chanileta mkoi mama. Iya. Sawa wakuru. Ndio.
Chanileta mkoi mama, mganga mnikuyu, chanileta mkoi we, mganga mnikuyu, chanileta mkoi mama, mganga mnikuyu, chanileta mkoi we. Vijana, mizimu imekubali kuwapa nafasi nyingine. Mizimu imekubali. Sawa vijana?
Ndiyo mtaalamu.
Sasa hapa hakuna masharti kama ya mwanzo. Sharti lilobaki ni moja tu, na sharti lenyewe mwanzo niliwapatieni masharti mawili, mkavunja moja, hivyo limebaki sharti moja, na hilo lilobaki ndilo la kwenda kulifanya. Tuko pamoja? Sasa basi, mkivunja na hili hapa kwangu msikanyage. Sawa? Umeona hii? Huu sio urembo. Humu kuna mtu nimeshamuweka. Alikuja na shida akakosea masharti, yuko ndani humu. Sawa kijana? Iya. Sasa basi, inatakiwa muende mtafute makaburi, muhakikishe mnapata kaburi la mtoto mchanga. Sawa? Utalala pale ndani ya usiku mmoja bila kuogopa. Tuko pamoja kijana?
Nimekuelewa mtaalamu, sitokosea. Nitajitahidi niwezavyo.
Chunga sana usije ukarudia uhanangwa. Sawa? Hakikisha unalala bila kuogopa. Sawa? Ukilala pale kuna ishara zitajitokeza. Sawa? Ishara hizo zitakazojitokeza usije ukakimbia kijana. Ukikimbia unayakimbiza mafanikio yako. Sawa? Kama nilivyokuambia, alikuja Davido. Sawa? Akapatia masharti, saizi anafurahia maisha. Usije ukakosea tena masharti kijana, nitakupoteza. Ukikosea masharti nilikwambia unaikosea mizimu. Sawa? Mtatafuta kaburi la mtoto mchanga, mtalala. Sawa? Haya, mnaweza kwenda. Chanileta mkoiwe mganga mnikuyu, chanileta mkoi mama, mganga mnikuyu, chanileta mkoiwe.